Mpanzu Kibisawala walisema afungi, mechi iliyopita alifunga, na baada ya mechi ulitamba sana kuhusiana na ile goli ambayo alifunga Mpanzu, lakini kuna watu ambao wanasema tayari mwisho wake umeishia hapo, hatofunga tena. Watu wamefunga minyororo.
Yule ni drill machine. Unaposema Elie Mpanzu, kwanza malaria drill machine.
Anaitwa
Elie Mpanzu drill machine.
mashine inachimbua hiyo.
Kwanza nampongeza mdau mmoja wa soka Mtumbadi kaka Eli, anapenda sana kukusanya watu wadau wa michezo. Katika watu waliompointi ambaye mimi nipata bahati siku nyingi sana alikuwa ananiambia huyu jamaa anaitwa nani yuko Zingiziwa kule Chanika, anaitwa Selemani Kaniki yule.
Yeah, Selemani.
Selemani Kaniki yule Chanika Zingiziwa yule jamaa ni mdau sana wa michezo.
Yeah.
Anakusanya sana wadau wa michezo kwa haya mambo anofanya mama, naye anakuwa yuko katika kuwaleta watu kwa mama ile kisasa. Huyu mimi aisha kunipigia simu muda sana sana sana. Hapo bado hatujampata Elie Mpanzu.
Kibisawala.
Baada ya kutoka kipindi kile tulikuwa tuna kina Oku, akaja kina Bernard, akaniambia ili Simba iwe fresh bro, kama kuna uwezekano viongozi kama watalielewa watuletee Elie Mpanzu. Na unajua ni mnyama mwenzangu vile vile.
Ni mnyama.
Ni mnyama naye Saidi Selemani Kaniki. Kweli bwana, viongozi wakawa wamelisikia wenyewe katika kupita kule na kule wametuletea, na tangu amekuja dirisha dogo yeye ndio chachu cha sisi mpaka hii shirikisho tumefika mbali mpaka hapa tulipo, mpaka tarehe 20 tutakuwepo kule Qatar.
Katari kwenda kwenye draw.
Draw Qatar tumo kwenye kupangwa na nani na nani, Doha Qatar tumo, ujue
Karibuni.
Timu pekee.
Katari.
Afrika Mashariki na Kati, COSAFA kwa juu kidogo namna hii.
Mbona neno tumo umelikandamizia sana?
Neno tumo, ukitaka kujua kwamba kwa nini tumo na nimeliboresha ile neno tumo, muulize jirani yako, mgeukie vitabu.
Neno tumo.
Wewe umo Qatar, Doha Qatar umo, hiyo tarehe 20 umo. Samahani lakini usemi huo anapenda kusema kiongozi mmoja wa kiroho, kwani Musa anasema samahani lakini, kwa hiyo unamgeukia tuta. Wewe na wewe nawe umo bro, si mchezo.
Umo.
Si mchezo. Ukitaka kujua si mchezo, tarehe 20 ndipo utakapojua kwamba nani anapangwa na nani. Wewe kama umo basi inachobidi pale wewe utulize ball, utulize ball, waache likaka, acha nini, waachie wenye mpira wao Afrika, CAF na Afrika kwa ujumla, mpaka ule rais wa FIFA ule.
Gianni Infantino.
Sio kwamba ile jezi ya Simba Sports kupewa na Mo Dewji kwamba alimpa kimasala masiala. Unajua Simba ndio timu pekee barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati, kuwaleta marais zaidi ya 30 katika uwanja pendwa wa Lupaso, ambapo mimi nilipa jina la Lupaso. Unajua Lupaso mimi naijua pale hapa kwa mheshimiwa ambaye sasa hivi ni hayati Benjamin William Mkapa. Kwa nini pale mimi nilipaita Lupaso? Sababu Lupaso naijua. Impeta, Mikangaula, Umati, Mtije, nini, Misechela yote ile Chilimba, Chungutwa, yani yote nakuwa naijua. Kwa mpaka najua pale kwa nini panaitwa Lupaso. Mwasisi ni Benjamin William Mkapa, na ndio maana pale nikapaita Lupaso kwa vile Lupaso naijua. Kwa sasa bro, si masiala kuwaleta marais zaidi ya 30.
Kwenye uwanja.
Mimi timu yangu ya Europe ni Zigana, zinapenda sana pasi mingi mingi. Watu wa Gunners tunajuana, si kama Aliwata ni Hamza Mnyika, ujue naye Zigana. Japo tumepishana kidogo huko, yeye yuko Young African, mimi niko Simba mnyama.
Simba. Lakini wote
Wote sisi ni Arsenal, tunapenda sana pasi nyingi. Sasa kuwaleta marais wengi, nilimuona Arsene Wenger na nilipata bahati mimi kupiga naye picha na kusalimiana naye.
wanawasikia.
Yule ni French, bonjour bonjour, comment ça va, ça va bien. Basi zorebere bere gebe, mambo akawa yamekwenda. Kwa hiyo si masiala, hiyo ni Simba Sports Club. Unaposikia Simba Sports Club mnyama, si masiala. Na asilimia kubwa wanaotaka kufanikiwa wajanja wengi, majina wanaona mengi, lakini wao wanataka wajiite Simba. Tunaye msanii hapa nasikia tunamjua naye anajiita Simba. Sikaona majina mengi.
Kuna majina mengi.
Kwa nini nataka ajiite Simba? Kwa hiyo bro, hii Afrika inaijua Simba ni timu aina gani. Kwa hiyo una imani kabisa Rais wa FIFA, wa CAF, wa chama cha soka cha Spain, sijui Italy wale, Spenenga nini na wengine wengine wote, Italiano, watakaa kuangalia Simba anapangwa na nani. Siku inapocheza Simba, dunia, ulimwengu mzima, watu wanaangalia Simba anacheza na nani. Watu wanataka burudani. Hiyo inapatikana Afrika Mashariki na Kati kwa mama yetu mpendwa Samia Hassan Suluhu. Na ndio maana utakuta hata wale Ukraine na Urusi wakipiganaga, siku inayocheza Simba hakuna vita, wote wanatulia, wote wanakuwa kwenye runinga wanamwangalia mnyama anafanya vitu vyake bro. Hiyo ndo Simba bro.
Sawa, basi milioni katikati hapa kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linafukuta kweli, lakini wanasimba mkaonyesha ukomavu wa hali ya juu kuhusiana na Chasambi. Hatukupata nafasi ya kuzungumza juu ya kile ambacho kilitokea, kwa sababu ilitokea mkiwa mkoani, mlitukimbia hapa Dar es Salaam. Lakini ni kama vile wanasimba kuna watu ambao walikuwa wanasema direct kabisa Chasambi amekosea, lakini wapo nyinyi ambao mliibuka na kumtetea Chasambi. Pengine labda mchezo wa juzi utakuwa umetoa majibu sahihi juu ya ubora alionao Ladack Chasambi.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana wana Simba, hasa wale ambao walikuwa kwa sambamba na mimi, ambao wote tulikuwa tukimtetea Chasambi tukijua ni makosa ya kifootball. Ili ufungwe lazima afanyike makosa, na ndio mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira una matukio ya kikatili sana. Ya kikatili sana. Kwa hiyo kunahitaji uvumilivu. Ukatili unahitaji uvumilivu. Kwa hiyo kama sisi, kama mimi ni mmoja wapo wa mashabiki wa Simba pamoja na mwanachama wa Simba Sports, nikajua ile ni mistake ya kimpira. Yule dogo ujue nikwambia ana vitu vingi katika football, ana ball balance, ana ball technique, ana ball brain, ana ball speed, ana ball food. Sasa ile kwenye ball food pale, hii mishipa ya miguu yake inakuwa ina nguvu sana. Ndio maana alipopiga ule mpira target yake umkute Kamara. Kamara ndo aanze, ndo mpira wetu wa Simba Sports, ndo mpira wa Europe. Kwa hiyo imetokea bahati mbaya ile speed ya ile mguu wake ukapita nyuma Kamara ndo kaingia nyavuni. Sasa mimi kama mimi, wengi walikuwa wanajua kwamba hawatataka ageuke angalie mbele akashambulie, lakini ndo football ishatokea. Ndio maana mimi nikajua ni makosa tu ya kimpira. Pale pale nikawaelewesha watu walionielewa, wamenielewa, na wale waliokuwa wamechukua jazba ni kwa ajili mapokeo waliyopokea, na wakiangalia mtani tayari anakuja huko kileleni, lakini wakae waelewe mchezo wa mpira ndivyo jinsi ulivyo. Wawe na stamina, wawe na uvumilivu. Target, hakuna mchezaji yoyote wa timu yetu ya Simba Sports ambaye anapenda timu yetu ifungwe. Kwanza hilo walizamirie hilo, walijua hilo kitu.
Sawa.
Hakuna mchezaji yote ndani ya Simba Sports chini ya Sir Fadlu Davids anayetaka timu ipoteze au ipate sare, hata mmoja.
Yes.
Nachotaka niwaibie tu siri wana Simba wenzangu, yule dogo siku ile pale Manyara, sababu timu ilivyotoka pale ikaunga, ikaondoka moja kwa moja Dodoma, Dodoma ikanyoka. Wachezaji asilimia kubwa sana walipata tabu sana katika kumbembeleza yule dogo. Alikuwa muda wote analia akifikiria ile mistake aliyofanya. Yaani alikuwa na uchungu, na akasema kama Fadlu, Sir Fadlu Davids atanipa nafasi ya kucheza mechi ijayo, mimi lazima nitafunga goli. Mungu bwana sio baba Aziza bwana. Mungu sio baba Aziza. Katupia goli, goli la kisasa zaidi. Wana Simba tumefurahi. Tupo ulipata bahati ya kumchangia 1000, 2000, 10,000, 15,000. Tumemchangia dogo wetu.
Sawa.
Tumefarijika na nimefarijika sana. Mzee wetu Azim Dewji alionyesha mapenzi ya dhati kwa kijana, nilifarijika sana. Tumemtia nguvu kijana, ndio ile pale tayari pale tushamtia moto. Kwa hiyo kila anayekuja lazima atakutana na moto wa Chasambi.
Anakutana na moto.
Kwa hiyo kama mimi hapa na imani kabisa, na ndio maana sasa hivi yule Ladack Chasambi tunamuongezea minyama.
Sawa sawa.
Tutakuwa tunamuita yule Mpanzu ni drill machine.
Drill machine.
Sasa huyu atakuwa tunamuongezea minyama au miini ni propeller machine.
Propela?
Propeller machine Ladack Chasambi. Propeller unaielewa?
Naijua.
Chini na propeller machine.
Inazungusha katikati pale. Inaunganisha tairi za nyuma na injini.
Kaja kivingine, umri aliokuwa nao Mungu akimjalia na imani kabisa, umwekezaji wetu kidogo asitake kwenda kumpeleka, maana taarifa ninazo Liverpool wanamtaka, asimpeleke Liverpool, atuachie. Tena wewe umeniwahi, nimejikuta natoa siri bro, yani si kwa nini na mimi pasi milioni nimekuwa friji langu kama ligandishi wakati nilikuwa na Liverpool wanamhitaji. Itabidi pale kidogo anyuti, atuachie miaka mitano minne ya mbele, ndo aende.
Atulie. Ndio
Anyanyue kwapa hata kombe la Afrika kama Mwenyezi Mungu akitujalia. Mwakani tunacheza kombe la Afrika. Piga ua. Mwakani tunacheza kombe la Afrika. Na Mungu akitujalia kombe la Afrika tunalinyanyua. Captain anayekuja mbeleni namuona huyu Propela Machine Lada Kisambi. Umri unaruhusu na umri na kazi.
Unampa majukumu makubwa
Bro, umri wake ni rafiki, afu ile Simba iko ndani ya mudamu. Yule ana damu mbili, damu siko nyekundu. Sasa yule ukimchanja ana damu nyeupe na nyekundu bro. Hatari.
Sawa, basi leo tumalize na hili bwana. Tarehe 15 kutakuwa na tukio ambalo kama jinsi ambavyo lilipostia kwenye mitandao ya kijamii bwana, tunajua Hamisa Mobetto ni familia ya Simba, lakini bwana tarehe 15 ni sio kutoa mahari ambapo Stephane Aziz anaenda kutoa mahari. Tarehe 16 atakuwa ni Nika, alafu tarehe 19 ndo sherehe yenyewe sasa. Mwali Stephane Aziz anaoa na anamuoa mwanasima mwenzenu. Umepewa mwaliko kwanza?
Ni jambo la heri katika dunia, hilo ni jambo la heri. Nawatakia mafanikio mema, waishi vizuri, Mungu awatie nguvu. Ndio hicho tu.
Ndoa yao kwao umebariki.
Nimebariki waendelee vizuri kwa sababu ndoa ya mtu na mtu wenyewe wameliziana, wamependana, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda. Kwa kama mimi nalipenda mzee wa mipasi milioni, ni jambo la heri.
Kuna watu wanasema kwamba ile ni mission maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale mashuti yanapotea.
Hiyo ndio watu, kila mtu na maoni yake, lakini mimi naona kwa vile wanaoana ni jambo la heri. Kama mimi mzee wa mipasi milioni nafarijika, ndo nataka dunia iwe hivyo bro.
Sasa bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja, ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa na mzungu au zimkaa.
Ukitaka
Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa na mzungu au zimkaa.
asante.
Pamoja pamoja.